وحمده الحمد الأبر. أرجوك يا عدل الإغاثة والظفر، متوسلا بالاسم الأعظم بل بكل اسم أتى لله الله أو خبر، وكذا بأسماء سمت مكنونة في علمه لم يدرها إلا الأبر. يا رب يا الله يا ذا الجود يا غوثاه يا رحمن عز المصطبر، أنت الرحيم بنا فيا ملك أغث بالنصر يا قدوس دمر من كفر. أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغثنا بحرا وبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtukufu wetu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ninawahusia nyinyi na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakika ni mwenye kufaulu. Hotuba yangu ya leo nitazungumzia nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili. Ndio hotuba yangu ya leo. Lakini hotuba iliyopita ilibebwa na aya wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, na ikafuatiwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaqu adh-dhulma fa inna adh-dhulma dhulumati yawm al-qiyamah wattaqu ash-shuhha fa inna ash-shuhha ahlaka man kana qablakum. Hivyo ndio vilibeba hotuba yangu iliyopita. Lakini hotuba yetu ya leo, nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili? Ndio hotuba yangu ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura An-Nahl aya ya 90 anasema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, yani katika mambo yetu yote tufanye kwa uadilifu. Ikiwa ni ibada, ibada tufanye kwa uadilifu. Ikiwa ni majumbani mwetu tufanye mambo kwa uadilifu. Ikiwa ni kwa jamaa na marafiki na ndugu, mambo yetu yote tuyafanye kwa uadilifu. Ikiwa ni makazini mwetu, mambo yetu tuyafanye kwa uadilifu, ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili. Lazima tuwe waadilifu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika ya Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya wema. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu na kutenda wema. Tujitahidini kuwa ni watu wa kutenda mambo mema. Tukitenda mambo mema tutakuwa tumejikinga na mmomonyoko wa maadili, lakini tukifanya mambo maovu itakuwa tumejikurubisha na mmomonyoko wa maadili. Anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ita'i dhal qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Na kuwapa wale jamaa zako wa karibu. Tujitahidini sana tuwe na ukarimu wa kuwasaidia ndugu zetu. Tujitahidini sana. Ukiwa na ukarimu wa kuwasaidia ndugu zako, utakuwa umejikinga na mmomonyoko wa maadili. Lakini ukiwa na roho mbaya, hutaki kuwasaidia ndugu zako, mmomonyoko wa maadili unaokurudisha. Wayanha anil fahshai wal munkar, na anatukataza sisi Allah subhanahu wa ta'ala kufanya mambo maovu na mambo machafu. Walbaghi, kufanya mambo maovu na mambo machafu na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kudhulumu na kufanya zina. Tukijiepusha na mambo haya, tutakuwa tumejikinga na mmomonyoko wa maadili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika Suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza watu wa kuwa nao. Usipende tu kujichagulia marafiki wa ovyo ovyo, kwani hakika ya tabia zinaambukiza. Allah anatuambia, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Yaani ukichagua rafiki, chagua rafiki umuone kwamba huyu ana makando kando, umuone rafiki huyu ni mcha Mungu, rafiki huyu hana uongo, rafiki huyu ni mkweli, amesimama kisawasawa. Hapo itakuwa umejikinga na mmomonyoko wa maadili. Lakini ukichagua rafiki ambaye ni muovu, utakuwa hujajikinga na mmomonyoko wa maadili, isipokuwa wewe unatengeneza mmomonyoko wa maadili. Kwani ndugu zangu Waislamu, hivi sasa hali imebadilika sana, maadili yamebadilika hivi sasa, sio kama zamani. Zamani maadili yalikuwa ya kisawasawa. Hivi sasa mtu mzima unaweza ukapanda katika daladala na ukakuta kuna kijitoto kidogo ambacho sawa sawa na mjukuu wako kimekaa katika kiti na kinakutizama hivi, hakiwezi kukupisha. Kipindi chetu sisi tulikuwa tukiwaona wazee na mizigo, sisi tunawapokea, hata kama sio mzee wako, unakimbiza nyumbani haraka. Lakini sio wakati huu. Wakati huu maadili yameharibika sana, na nitazungumza ni nini kilichofanya mpaka maadili yaharibike huko mbele. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie, almar'u ala dini khalilihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huwa katika dini au katika tabia au katika mwenendo wa rafiki yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa katika tabia, mtu anakuwa katika tabia ya dini yake, anakuwa katika tabia ya rafiki yake. Hii dini yani ni tabia, maana yake mtu anakuwa katika tabia ya rafiki yake. Tuchagueni marafiki wa kuwa nao. Ukichagua rafiki mwema utakuwa na tabia iliyokuwa nzuri, kwa sababu yule rafiki mwema hataweza kukuacha wewe upotee. Anaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huwa katika tabia na mwenendo wa rafiki yake wa karibu, basi aangalie mmoja wenu. Mtume Muhammad anatuambia aangalie mmoja wenu ni nani rafiki wa kuwa naye karibu. Aangalie mmoja wenu ni nani rafiki wa kuwa naye karibu, sio ili mradi rafiki tu. Hata mtoto wako ukiona anacheza na watoto ambao wenye tabia za ovyo ovyo, mkataze haraka sana. Ukishaona kwamba kuna mtoto fulani ana tabia za ovyo ovyo, mtoto wako mkataze haraka sana. Usipomkataza, mmomonyoko wa maadili ndio unaanzia hapo. Ndugu zangu Waislamu, hii mada ni ndefu sana, Ina aya nyingi, ina hadithi nyingi, lakini muda wa hutuba ni mchache. Aya zitakazobeba ni hizo hizo mbili ndio zitakazobeba mada hiyo, na hadithi itakayobeba ni hiyo hiyo moja. Ila tumwangalie Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu. Imam Shafi'i naye anatueleza nini katika hili swali letu, nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili? Tumwangalie Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu katika kitabu chake cha Diwanu Shafi'i. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema, idha ma arada al-labibu najata, muda wowote mwenye akili anapotaka uokovu, mtu yule mwenye akili, muda wowote mtu mwenye akili anapotaka uokovu, Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema, fayambaghi an yakhzuna lisana, anasema basi inapaswa kwake yeye kuulinda ulimi wake, inapaswa kwake yeye kuulinda ulimi wake, mtu yoyote yule. Fayambaghi an yakhzuna lisana, mtu anatakikana alinde ulimi wake. Kwa nini Imamuna Shafi'i anazungumza maneno hayo? Anasema lisanaka la tadhkur bihi aurata mrii, anasema ulimi wako usitaje aibu za mwenzako, ulimi wako usitaje aibu za mwenzako. Kwa nini? Anasema fakulluka auratun walinnasi alsunun, yani wewe jinsi ulivyo una aibu nyingi sana, na watu pia wanazo ndimi za kuzungumza aibu zako. Tujikanyeni sana, tukanyeni ulimi wetu. Ulimi pia unafanya kuleta mmomonyoko wa maadili, ulimi huu. Na ulimi huu pia unalinda mmomonyoko wa maadili usitokee. Tuchungeni sana ndimi zetu. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anaendelea kusema katika kitabu chake cha Diwanu Shafi'i, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kuhusu mtu usiulize tabia zake, kuhusu mtu usiulize tabia zake. Anatuambia huyu bwana mkubwa, uliza kuhusu rafiki yake. Ukitaka kujua tabia ya mtu muangalie rafiki yake. Ukishamwangalia rafiki yake, jibu utalipata kwamba huyu ana tabia gani. Maneno haya ni mazito sana, maneno haya ni mazito sana. Na tuzungumza kisa kimoja. Kulikuwa na kijana mmoja, ilikuwa kila siku akienda shule anatoa matusi mazito mazito sana. Kila siku ya Mungu akienda shule anatoa matusi mazito mazito, mpaka ikapelekea mwalimu wake wa darasa kutaka kumfukuza. Mwalimu wa darasa alipofikizia kutoka kumfukuza, ilibidi apeleke ripoti kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akamwambia, usimfukuze huyu kijana, hebu wikendi hii Jumamosi nenda kwao ukasalimie. Salimia, ukishamaliza kusalimia kaa kama nusu saa au lisaa lizima, alafu baada ya hapo wewe uwage urudi. Basi yule mwalimu wa darasa ilibidi afanye hivyo. Akaenda nyumbani kwao, alipofika akamkuta baba wa mtoto yule. Salamu alaykum. Wa salam, bwana, nimekuja mimi ni mwalimu wake fulani. Ah, karibu bwana. Akamkaribisha cha kumkaribisha yule bwana akakaa. Hajakaa hata dakika 5, ametoka mama chumbani huko anamtukana mume wake matusi mazito mazito, wala ajali kwamba kuna mgeni wala nini. Sasa ndio Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anatuambia, anil mar'i la tasal wasal an karinihi, yaani kwa mtu usiulize tabia yake, uliza kuhusu rafiki yake, rafiki yake yukoje, ndio utajua mtu tabia yake ikoje. Sasa ndugu zangu Waislamu mliooa na ambaye hamjaoa, tujitahidini pia tukioa tuangalie wake wa kuwaoa, tuangalie wake wa kuwaoa, kwani wake mwanamke ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Mwanamke ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto.
Mwanamke akiwa mambo yake ya kutukana tukana, tabia zake za ovyo ovyo, mtoto anarithi tabia zile zile. Tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu, kama tunataka tulinde maadili. Ambao hamjaoa, muangalie wake wenye tabia nzuri ndio muoe, sio muangalie wanawake tu mtandaoni au muone mwanamke amepambika, wewe utosheke na hilo, utakuja kujuta baadaye. Ndio huu mmomonyoko wa maadili uliokuwepo sasa. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, fakullu qarinin bilmaqarini yaqtadi, kwa kila rafiki anasema, kwa kila rafiki, kwa yule anayeandamana, kwa yule anayeandamana naye humwiga. Bwana mkubwa huyu anasema kwa kila rafiki, kwa yule anayeandamana naye humwiga. Yaani ndivyo ilivyo, ukiandamana na rafiki ujue utamwiga tu. Sisi tulikuwa na rafiki zetu, alikuwa tunacheza nao tokea watoto, lakini hao rafiki zetu walikuwa Wakristo. Lakini ikitokea sehemu kuna hitma tunakwenda nao, ikitokea sehemu kuna maulidi tunakwenda nao, ikitokea sehemu sijui kuna nini, tumekuja kushangaa wamebadili dini wenyewe bila kufosiwa na mtu, wamebadili dini wenyewe, wamebadili dini wenyewe. Sasa tabia inaambukiza. Yaani wewe ukiambatana na mtu mwenye tabia mbaya utakuwa na tabia mbaya, ukiambatana na mtu mwenye tabia nzuri utakuwa na tabia nzuri. Hao rafiki zetu walikuja kusilimu wenyewe bila kuwalazimisha sisi silimu. Tena walikuja kusilimu tukiwa sisi tumeshaondoka, tuna maisha yetu, lakini tulikuwa tunacheza nao mpira, tunakwenda nao kila sehemu, kila jambo tunafanya nao, tunakwenda nao katika hitma, tunakwenda nao katika maulidi, tunakwenda nao katika majambo aina mbalimbali. Baadaye huko sisi tuko katika maisha yetu tunaambiwa fulani kasilimu, fulani kasilimu, wamesilimu wenyewe. Tabia, ndugu zangu Waislamu, inaambukiza. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anaendelea kutujibu katika swali tulilouliza, nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili? Anasema kwanza ni kutosheka. Huu upande wa tatu anasema ni kutosheka. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, tuwe na kanaa, yaani nafsi zetu ziwe na kanaa, ziwe na kutosheka. Ukiwa na hali hiyo utaepukana na mmomonyoko wa maadili. Tamaa zinatupeleka sana ndugu zangu Waislamu. Sasa Imamuna Shafi'i anazungumza yeye kama yeye alivyokuwa, anasema raaitu alqanaata ra'sa alghina, niliona kuwa kutosheka ndio kichwa cha utajiri. Anasema, anajisemea yeye kama yeye Imamuna Shafi'i, raaitu alqanaata ra'sa alghina, nimeona kuwa kutosheka ndio kichwa cha utajiri. Fasirtu biadhyaliha mumtasik, anasema basi nikiwa katika pindo zake nimeshikamana nazo. Akiwa katika pindo zile za kutosheka, Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema ameshikamana nazo. Yaani ni kwamba hapa pia anatufundisha sisi tushikamane na pindo zile za kutosheka, tusiwe na tamaa. Tukitosheka tukiwa hatuna tamaa, mmomonyoko wa maadili hautokuwepo. Yote hayo mnayosikia yanataka kutokea ni tamaa tu. Hayo yote mpaka yaliyopangwa, ambao watu wanayasubiria kwa hamu, ambao yamefanywa mpaka shule zimesogezwa mbele ili watoto wasende shule. Ni watu wana tamaa, wanaona huyu anapata, ngoja tufanye hivi ili na sisi tupate. Tuchungeni sana tamaa, ndugu zangu Waislamu, tamaa haikupeleki sehemu yoyote. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema faladha yarani ala babihi, kwani hakuna tajiri ataniona mimi nimeenda kwenye mlango wake, yaani nimekwenda kugonga mlangoni kwake. Imamuna Shafi'i kutosheka kwake, hakuna tajiri atamuona kwamba amekwenda mlangoni kwake kwenda kugonga. Ndio maana Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu akawa amelinda mmomonyoko wa maadili. Ukiwa unakwenda kwenda kugonga gonga kwa matajiri, pia unasababisha mmomonyoko wa maadili. Wala dha yarani bihi munhamik, Anasema wala yule mwenye cheo hatoniona kwake nimejishughulisha, yani kujipendekeza. Mwenye cheo pia hatoniona kwake kujishughulisha na kujipendekeza. Hivi sasa machawa wamekuwa wengi, ndio maana mmomonyoko wa maadili umezidi kwa ajili ya uchawa. Watu wanapenda kujipendekeza kwa matajiri, watu wanapenda kujipendekeza kwa watu wenye vyeo, ndio maana mmomonyoko wa maadili umeandama. Ndugu zangu Waislamu, hii mada ni ndefu sana, ila nitagusagusa kwa mabwana wakubwa walivyosema. Akaendelea tena upande wa nne, Imamuna Shafi'i anatuambia subra. Ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili tunatakikana tuwe na subra. Anasema hivi, subra sitaha na wakati wa mtihani. Maadili hupimwa pale mtu anapokutwa na changamoto au watu wasio na adabu wakimtukana. Subra pale unapopatwa na mtihani au pale mtu akikukosea adabu, kukutusi, kufanya kila kitu, subra. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anasema kun jalidan ala nawaibi dahr, kuwa mwenye nguvu, subra juu ya misukosuko ya zama au ya wakati. Ule wakati utakapokufikia wewe umepata misukosuko, unatakikana uwe na subra. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu anaendelea kusema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, kun shimatuka samahata wal wafa, anasema na iwe tabia yako ni usamehevu na uaminifu. Inatakikana tabia yako iwe ni usamehevu na uaminifu. Ukiwa na tabia hii itakuwa umelinda mmomonyoko wa maadili. Ikiwa ni msamehevu na uaminifu, itakuwa umelinda mmomonyoko wa maadili. Lakini ukiwa sio msamehevu na sio mwaminifu, utakuwa wewe unasababisha mmomonyoko wa maadili na machafuko. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, yukhatibni safihu bikulli qubhin, ananisemesha mimi mjinga kwa kila namna ya ubaya na matusi. Anasema Imamuna Shafi'i, anajizungumzia yeye uvumilivu wake na pia anatufundisha sisi. Ananisemesha mjinga mimi kwa kila namna ya maneno mabaya na matusi. Fa akrahu an akuna lahu mujiban, asema lakini nachukia mimi kuwa kwake yeye ni mwenye kumjibu. Imamuna Shafi'i, na sisi tujilinda hivyo hivyo. Mtu akiwa anakutukana anakushambulia na maneno ya ovyo ovyo, unatakikana uwe mstamilivu, usimjibu. Ndio mafunzo wanaotufunza Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu. Anaendelea kusema Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, yazidu safahatan fa azidu hilman, anazidi yeye ujinga upumbavu, nami nazidi uvumilivu. Yaani wewe mtu akikuzidishia upumbavu, akikuletea mambo ya kijingajinga, wewe zidisha uvumilivu. Imamuna Shafi'i radhiyallahu anhu, ili uweze kulinda mmomonyoko wa maadili. Anaendelea kusema tena Imamuna Shafi'i, anatolea mfano qaud zada al-ihraki tiba. Anatolea mfano, anasema kama vile udi wa manukato. Anasema kama vile udi wa manukato unavyozidi kuungua na ndio unazidi kunukia. Udi wa manukato unavyozidi kuungua ndio unapozidi kunukia. Halikadhalika na wewe kila unavyokuwa mvumilivu ndio unapokuwa na tabia nzuri zaidi, na ndio unapozidi kulinda maadili yakawa mazuri zaidi. Ndugu zangu Waislamu, ama bwana wakubwa maneno yao ni marefu sana. Hapa nahamia kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, naye anatufundisha nini katika swali langu nililoliuliza, ni nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili? Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jitathminini nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Jitathminini nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wazinu anfusakum qabla an tuzanu, Na zipimeni nafsi zenu kabla hazijapimwa. Zipimeni nafsi zenu kabla hazijapimwa. Mkizipima nafsi zenu kabla hazijapimwa, wewe mwenyewe utakuwa unajilinda juu ya mmomonyoko wa maadili. Hata ukisikia mtu anazungumza kajirikodi wapi, anakuamrisha ukafanye hili ukafanye hili, unamuona mpuzi tu, kwa shauri wewe umeshaipima nafsi yako. Anaendelea tena kusema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, tazayyanu lil'ardhi al-akbar, najiepusheni, asema jipambeni, najipambeni kwa matendo mema, asema jipambeni kwa matendo mema. Anasema tazayyanu lil'ardhi al-akbar, najipambeni kwa matendo mema kwa ajili ya siku ya mahudhurio makubwa. Siku ya mahudhurio makubwa inajulikana ni siku ya Kiyama. Tujipambeni, tufanyeni mambo mema ndugu zangu Waislamu, tuachaneni na mambo ya miamko miamko. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, man qalla hayauhu qalla wara'uhu, mwenye kupungua, yani mwenye kupungukiwa na haya. Anasema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mwenye kupungukiwa na haya kupungukiwa na uchamungu. Mtu yoyote ambaye ana haya, basi ujue uchamungu pia hana. Mwenye kupungukiwa na haya kupungukiwa na uchamungu. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mungu sana na tujitahidini tuwe na subra ili kulinda mmomonyoko wa maadili yetu, na tujitahidini sana tuwafundishe watoto wetu mambo yaliyokuwa mema. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa man qala wara'uhu mata qalbuhu, na mwenye kupungukiwa na uchamungu moyo wake hufa kabisa. Mtu yoyote mwenye kupungukiwa na uchamungu moyo wake hufa, moyo wake auwazi kabisa chochote, unawaza mambo ya tamaa tu, unawaza mambo ya kilimwengu tu. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn al-Khattab, sasa anatuhusia, anatuambia alaikum bisidqi wa in qatalkum wa in qatalkum wa in qatalkum, alaikum bisidqi wa in qatalkum, shikamaneni na ukweli hata kama unawaumiza. Anatuambia shikamaneni na ukweli hata kama unawaumiza. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa unaelezwa ukweli, wewe unatakikana ufuate ule ukweli ulioelezwa, hata kama unaumia moyoni, lakini angalia, je, ile aliloniambia ni kweli? Mtu anaweza kukuambia bwana, wewe mbona unapenda kuzini zini wewe, achana na mambo hayo ya kuzini. Usione tabu kuambiwa ukweli. Kama unafanya makosa, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa ukweli unauma. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, maneno hayo yametoka katika kitabu cha Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Tunaendelea kumalizia maneno ya mabwana wakubwa, maneno ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz na yeye pia tumemuuliza nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ameandika barua yake hii kumpelekea gavana. Huyu pia alikuwa khalifa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Hii barua aliyompelekea gavana Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anasema alqaulu fi taqwa wa tarki dunya, kuhusu kumcha Mungu na kuacha tamaa za dunia. Anasema al-amru bi taqwa Allahi huwa aslu kulli khairin, amri ya kumcha Mwenyezi Mungu ndio msingi wa kila khairi. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anasema amri ya kumcha Mungu ndio asli ya kila khairi. Man ja'ala dinahu urdatan lilkhusumati akthara tanaqula, anasema mwenye kufanya dini yake kuwa ni uwanja wa mabishano, mwenye kufanya dini yake kuwa ni uwanja wa mabishano. Nadhani mnaona ndugu zangu Waislamu, sasa katika mitandao mabishano aina mbalimbali ya kuchafua dini yetu, watu wanachafuana. Sasa anatuambia Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, mwenye kufanya dini yake kuwa ni uwanja wa mabishano, ukithiri kubadilika, ukithiri kubadilika badilika na upoteza msimamo wa maadili, inapoteza msimamo wa maadili. Nadhani mnaona katika mitandao watu wanapobishana bishana mambo ya ajabu ya ajabu.
mpaka wanapituka mipaka, wanaingia katika mmomonyoko wa maadili na kuwatukana mashekhe, kuwakashifu mashekhe. Watu ambao wanafanya jitihada katika dini hii wanatukanwa tu na watu tu ambao wala hawaeleweki. Hata kama unaeleweka, lakini angalia huyu anafanya nini na wewe unafanya nini. Huyu katika kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu, hata kama linakuuma wewe vumilia, kwa sababu ndio dini yetu inavyotaka. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, anasema aslihu sarairakum tasluhu alaniyatikum, anasema tengenezeni siri zenu, mambo yenu ya ndani yatengenezeni. Usipende sana kutoa siri zetu jamani, tengenezeni mambo yenu ya ndani kwa siri, anasema, na nia zenu pia mziweke kwa siri. Usiwe na jambo lako ukaanza kulitangaza tangaza tu. Anasema yatatengeneza mambo yenu ya dhahiri. Hayo mambo ya siri ukiyatengeneza yatatengeneza mambo yenu ya dhahiri, lakini ukiwa una siri mambo yako ya dhahiri huharibika. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, wa amalu li akhiratikum takfu amra dunyakum, wa amalu li akhiratikum takfu amra dunyakum. Anasema nafanyeni amali kwa ajili ya akhira yenu, mtatoshelezwa mambo yenu ya dunia, mtatoshelezwa mambo yenu yote ya dunia. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz katika swali lililomuuliza, nini tufanye ili tuepukane na mmomonyoko wa maadili? Sasa anatuambia, anatuhusia, anatuambia alaika bitaqwa Allah. Hii alikuwa ni barua amemwandikia gavana, lakini pia yanatuhusu sisi ya maneno. Alaika bitaqwa Allah, shikamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha jima'u kulli khairi, kwani hilo ndio jumuisho la kila kheri. Anamwandikia barua gavana Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz kumuhusia juu ya kulinda mmomonyoko wa maadili, na hizo nyusia pia zinatuhusu sisi Waislamu. Anasema alaika bitaqwa Allah, shikamaneni au shikamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innaha jima'u kulli khairin, kwani hilo ndio jumuisho la kila khairi. Anaendelea kusema Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, wa kun lilyatimi kal abi rahimi, na uwe kwa yatima kama baba mwenye huruma. Uwe kwa yatima kama baba mwenye huruma. Ndugu zangu Waislamu, kwani mtoto asipokuwa na malezi yaliyokuwa bora, lazima mmomonyoko wa maadili utakuwepo. Iweje yatima? Iweje yatima? Ninawasifu sana wale wenye vituo vya kulelea mayatima, nawasifu sana, japokuwa si tunaona ni bid'a ile kwa shauri Mtume hajafanya, lakini watu wenye huruma wako wapi? Wanaweza kuchukua yatima wakawalea kama vile alivyowalea Mtume, akawafanya kama watoto wake. Hakuna watu wenye huruma. Hasa mimi ninawasifu sana wale wenye vituo vya kulea watoto wa yatima. Namalizia, nilikwenda sehemu moja mimi Arusha, nilipofika katika kituo cha, nimetoa hutuba kama hivi, alafu nikatolewa nikapelekwa nikaandaliwa chakula katika kituo cha mayatima. Nilipofika katika kituo cha mayatima, yule mama anolea wale watoto wa mayatima akanionyesha kitoto kimoja, nilimwaga machozi. Akaniambia, huyu hapa nilimuokota katupwa, ajui baba ajui mama, baba yake mama yake ni mimi hapa. Akanionyesha na binti mwingine naye mkubwa, asema huyu hapa naye nilimuokota, ajui baba ajui mama, baba yake ni mimi, mama yake ni mimi, na namlea kama mwanangu, na ukimuuliza baba yako nani, anajua ni mimi, mama yako ni mimi. Anasema huyu nilikwenda kumuomba hospitalini, alikuwa akakimbiwa na mama yake, nikamuomba kwa serikali. Mpaka machozi yanakutoka jinsi anavyowalea wale watoto, anawalea hata sisi hatukulelewa hivyo majumbani mwetu. Anawauliza watoto, mnataka mle nini? Mnataka mle nini? Na wasifu sana. Ndio Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz katika barua yake aliyomwandikia gavana anasema, wa kul lil yatimi kal abi rahim, na uwe kwa yatima kama baba mwenye huruma.
Anaendelea kusema, namalizia maneno kwa shauri, muda umekwenda. Wa'lam annaka mas'ulun an ra'iyatihi, anamwambia gavana Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, na ujue kwamba wewe utaulizwa, utawajibishwa kwa raia wako, au raia wako unaowachunga, unaowalea, utaulizwa wewe. Maneno haya ndugu zangu Waislamu yametoka katika kitabu cha Sirat Umar bin Abdul Aziz ambacho kimeandikwa na Ibn Abdul Hakam, na pia kitabu hichi kuna kitabu chingine kinaitwa Sira wa Manaqib Umar bin Abdul Aziz kilichoandikwa na Ibn al-Jawzi. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allah.